Wenyewe hawa Mamelodi bila watu wetu hawa hali ingekuwa ngumu hapa. Watu wamekuja hawa wamepambana magetini, watu wameandika maneno mengi, lakini hawa wana Yanga ni mashujaa. Wameingia, wamepambana, wamekuja kuisupport timu yao. Dakika 90 tumeondoka hapa kwa heshima. Jana watu walikusanyana hapa, mechi ilivyoisha wameanza kuwa motivation speaker. Wanaanza kupeana ushauri. Hawa mashujaa wamekuja leo, wameisukuma timu yetu na heshima ya Yanga imepatikana hapa. Mamelodi mlikuwa mnaisema, mmeiona leo. Mlikuwa mnaichambua, sio timu gani, mmeiona hapo leo? Mmeiona?
Tumeiona.
Jibuni, mmeiona hapo?
Tumeiona wametoa sare.
Shalulile, sio Shalulile, sio Shalulile, sio kapoteana hapo.
Ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca.
Eh?
Shalulile katoka mbele ya Baka.
Modiba sijui nani, mama tutatisha majina kibao. Kisa tu mtu mzungu mnakutisha watu. Haya, huyo mchile wenu akutana na mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Kama si ana Yanga bwana. Maswali
Ile kauli yako semaji imetimia kusema kwamba wachezaji 7 wa Yanga wanaoweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa performance ya leo.
sema wewe. Kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini? Hana match fitness, lakini kaweza kumatch na hawa wanaocheza kila siku na hao wenyewe mnawaita wakubwa. Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa.
Sasa hawa watu nyie ndio mlikuwa mnawakuza shekhe, na sisi tutaenda kuwanyamazishia kule kule. Kwa nini tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua?
Ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Si kapoteana hapa leo. Tunaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona ndo Shauri ile kumbe ndo huyu. Tutaona Ibrahim Bacca pale.
Kumbe kumwona dakika zote Shalulile.
Mimi una muda natoka natangaza mtangazaji. Shauri ile ndo kando huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri ile. Kama mchezo nini? Poteana hapa. Hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge kutishiwa timu Afrika hii. Sio timu gani hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapa? Tulitua pacha hapa. Huyo Mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Tutoa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shekhe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa akija. Yoyote yule.
Yoyote
Yoyote yule shekhe. Na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
nani sasa mwingine?
Si kuna Asek sio na Mwarabu gani sio. Maka sisi kizingiti ni hiki tu shekhe. Tukishatafuna mfupa huu. Ah, finali hiyo kaka.
Yupo Mkonge National Ahli.
Ana pande zake za kutamba. Tana makolo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shekhe.
Na mikakati ya kwenda South Africa.
Mikakati hatuwezi kukwambia hapa. Mikakati ya Yanga mechi marudiano inabakia kuwa wana Yanga na nyinyi mtaenda kuiona kwa Madiba. Nyinyi tulieni.
Na pia mashabiki.
Wanasema msemaji msirudie bure. Wanasema msirudie bure bure, leo imekuwa kidogo ina tafrani kwenye mitandao ya kijamii huko.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Mimi niwaambie ukweli. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Mnakumbuka? Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Ah, amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika? Msifanye bure tena Yanga.
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa semaji.
Shehe, kila jambo ndio nakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake.
Hamasa zako zimelipa.
Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji nguvu ya mashujaa wetu hawakuja kuisupport timu. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa barani Afrika. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shekhe zinatokea kwenye mechi za ligi. Ni vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Ila kwa sababu sasa mshaona huyu mtu wenu mliokuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mnaanza kujadili bure. Jadilini Mamelodi mliokuwa mnamsifia, mchambueni sasa.
Waondoke kwenye bure.
Kudadadeki. Sasa hivi mmehamisha goli sasa. Kwa hiyo mada tena sio Mamelodi tamfunga Yanga, mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwambie kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia tu sikiamua. Wanatupangia bwana.
Unawaambia nini?
Wenyewe mkamuelewi. Lakini wamekuja vijana tukawa tunaandaa kwa utulivu. Bwana, hii mechi Pacome hayupo, Yao hayupo, Aucho hayupo. Hawa watu ni kweli ni key players kwenye timu yetu, michezo mingi wamekuwa wakiamua. Unavyokwenda kwenye mchezo mkubwa kama huu, unahitaji kuwa na wachezaji wako wote bora uweze kupata matokeo mazuri. Tumewakosa hawa watu, lakini tulijua tunasajili kikosi kizuri. Tumewapa nafasi, wameweza kupambana na Mungu amesaidia. Ni vile tu kuna bahati kwenye mpira, hawa hawajaruhusu goli leo. Lakini tumetengeneza mashambulizi mengi ya kuhakikisha tunapata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani.
Semaji, unazungumzaje performance ya Clement Mzize?
Kajitahidi. Unajua nyewe mnaweza mkaa mnaangalia kwenye magoli yanayokosa. Lakini hebu angalieni Mamelodi. Ni timu ngapi huwa zina create nafasi dhidi yao? Yaani kitendo cha yeye tu kujiposition akaweza kupitizwa mpira, akaweza kudribble kuingia kwenye box, amejitahidi. Amefanya kazi yake. Na sio kama mashuti aliyopiga yamekwenda off target. 50 to 60% mashuti yake goalkeeper ameyacheza. Maana yake alikuwa on target. Kwa hiyo ni performance nzuri kwake, bahati mbaya tu hayakuwa mashuti.